DFTV. Tunda Juhudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kama tulivyotoa taarifa kwamba siku ya leo ndani ya studio zetu na DFTV kwamba tutakuwa na moja kati ya mashekh wa Burundi ambao wanajitahidi kadri na uwezo kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe wake Allah tabaraka wa taala. Ndani ya kipindi chetu Elimika tunaye Sheikh Misigaro. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, karibu katika kipindi chetu Elimika. Ni kipindi ambacho wanapita mashekh mbalimbali wakiwa ndani ya Burundi na wakiwa nje ya Burundi, lakini leo tuliweza kukukaribisha ili ufike nyumbani hapa. Unajisikiaje kwanza?
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ala husni dhannikum bi akhikum.
Alhamdulillah. Nadhani tayari tunaye na mmeshamuona moja kwa moja mgeni wetu katika studio zetu za DFTV ambaye tunaye Sheikh hapa, ana mengi ya kuweza kutuzungumzia tukiwa ndani ya kipindi cha Ramadhani ambacho Ramadhani ya mwaka huu tumekutana na matukio mengi Sheikh, ambao kuna corona pia, lakini pia kuna matukio ya mvua, watu vifo vya ghafla pia. Katika Ramadhani hii kuna matukio mengi sana, lakini moja kwa moja ndani ya kipindi chetu ni Elimika tutazitenga muda kwanza ili uweze kile ambacho ulichoweza kukiandaa ukifikishe na nafasi hii, kwa sababu watazamaji pia wanakutazama hapa. Kabla ya kwenda katika kipengele cha pili, tuchukue dakika za mwanzo ambazo unaweza ukazisimamia ili kwanza utufikishie ujumbe ndani ya mada yetu Elimika. Shekhe, una kipi cha kuweza kutuelimisha?
Alhamdulillah taqaddasat anil ashbahi dhatuhu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafanani na yeyote katika ulimwengu, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Imani ya Muislamu Muhammad ibn Abdullah ni mja wake Allah, mbora wa viumbe. Amani na salama zimimikie yeye na masahaba zake na wale ambao wataufuata mwenendo wake mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atamuinua Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ndio wasia bora aliotupa Mwenyezi Mungu, na kadhalika zawadi bora aliyotuzawadia Rabbul Izzati wal Jalal. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliosia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyinyi nakuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Ndugu zangu Waislamu, matokeo laisat bijadida alaikum, si kwamba ni mapya katika umma wa Kiislamu. Kwa wale ambao walifuata historia ya Kiislamu watagundua kulikuweko matokeo makubwa makubwa. Laqad iqtarana shahru Ramadan bihadathaini adhimaini mubarakain huma yaumu badrin yaumu lfurqan wa yaumu fathi makkata yaumu lwishan. Yaliwahi kujitokeza wakati wa Mtume matokeo mawili makubwa makubwa. Ndani ya hayo matokeo mawili kulikuwa na maana kubwa, maani samia wa idhatun baligha liman alqa sama wa huwa shahid, maana kubwa na mawaidha ambayo yanakuja kuufanya moyo ulainike kwa ufasaha. Ndugu zangu, tokeo la kwanza ni siku ya Badri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo siku alianza kuiweka mbegu na watal ula li daulati lislam, mbegu ya kwanza ya dola ya Kiislamu. Na siku, tokeo la pili ni tokeo la kufungua mji wa Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani aliingia Makka, akawa ameufungua na ukawa ni mji wa Kiislamu. Tokeo la kwanza yaumu Badrin, kharaja rasulukum sallallahu alayhi wasallam innama fil asli yuridu lir wa kharajat quraishun tastansiru liqafilatiha thumma qaddama Allahu wa akhara liyatahaqqaqa ma yuriduhu tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka anakwenda Badri, anakwenda kuziwia msafara wa Makuraishi waliochukua mali za maswahaba huko Maka na wakapora vyao maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuzuia msafara unatoka Sham unakwenda Maka. Makuraishi na wao wakatoka kuja kutetea msafara wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia wote watoke bila ayi rawiyati minhum jamia, hakuna mtu ana lengo la vita, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuhakikisha kile ambacho anachokitaka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati alifika Badri alionyesha haki za binadamu, ndiyo tarehe 17 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utetezi ya haki za binadamu aliuanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya makafiri kuwa wanang'ang'ania sasa tumweke adhabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha yuqawimu sufufa almuslimin, akaanza kupanga safa ya Waislamu, kila mmoja akimweka katika mstari asiwe metofautiana na mwingine. Wakana sahabiyun jalil Sawad ibn Ghazia barizan ani safa, alikuwa sahaba mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amechomoza katika safa. Alipochomoza Sawad ibn Ghazia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'anahu biqadahin kana fi yadihi, akamrudisha na chombo na kitu ambacho alikuwa nacho katika mkono wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomrudisha Sawad ibn Ghazia na kile ambacho alikuwa nacho katika mkono wake, Sawad ibn Ghazia alimwambia Mtume, aujatani waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli faaqidni, unaniumiza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuleta duniani uweke uadilifu na haki, faaqidni, na kuomba unipe haki yangu, na kuomba unipe haki yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasitisha programu zote, akarudi kwa Sawad kimuuliza, unazungumzaje? Sawad ibn Ghazia akamwambia, wewe umenipiga, nimeumia, ni lazima na mimi nikurudishie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua kile chombo ambacho kilikuwa katika mkono wake akamwambia, istaqidi ya Sawad, ay khudh haqqak, chukua hichi ambacho nilikupigia, uchukue haki yako. Sawad ibn Ghazia akamwambia Mtume, nilivua, nilikuwa mimi niko kifua wazi, nimevaa kikoi tu, niko kifua wazi, unalazimika kuvua. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawa anataka kuivua nguo. Umar ibn Khattab akamwambia Sawad ibn Ghazia, unachokifanya sicho, nipige mimi au wapige wengine, au sisi tuvue nguo zetu, kanzu zetu, tubaki katika vikoi. Umar ibn Khattab akaambiwa na Mtume, da'ahu ya Umar, muache Sawad ibn Ghazia. Sawad ibn Ghazia akamwambia, niachieni mimi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani aliyonipiga ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alioniumiza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab akatoka, Sawad ibn Ghazia akamsogelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo Mtume Muhammad alivua nguo yake ya juu, huku kikaonekana kifua chake, maumbile yake ambayo yanapendeza. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka khuliqta kama tashau afdalu min kama tarakat aini wa ajmalu min lam talid nisau. Mtume, uliumbwa huna mapungufu, uliumbwa utadhani wakati unaumbwa ulitaka umbwe hivyo. Mtume Muhammad mbora kuliko wewe, wanawake wajazaa, na mzuri kuliko wewe, macho yangu hayajaona. Alisema hivyo Hassan. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alivyovua ile nguo yake ya juu, Sawad ibn Ghazia akhadha yuaniqu, akawa amemkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipomkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamuuliza, ma hamalaka ala hadha ya Sawad, kipi kimekupelekea wewe ufanye hili? Akamwambia, laqad hadara ma tara fa aradtu an yakuna akhiru ahdi an yamassa jildi jildaka. Unaona nafasi tumefikia, na mimi nilitaka jambo langu la mwisho kabisa ngozi yangu na yako vikamatane, vigusane. Hapa ndipo yalionekana mapenzi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maswahaba wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuzidi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo tukajifunza somo la kwanza kabisa, haki za binadamu ndani ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonesha haki ya binadamu ndani ya Uislamu. Kuendeleza kazi zake, alisitisha kazi zake, akawa amerudi akamsikia Sawad ibn Ghazia na akamtekelezea maombi yake.
Ndugu zangu waumini, hapa ndipo vita ilianza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita alionekana akishinda. Hasani anasema wa yaumu badrin hina tumha wujuhum Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadu kan. Hasani anazungumza siku ya vita ya Badri, wakati tukipigana, waliokuwa wakati wanakatwa vichwa makafiri, waliokuwa wanaongoza bendera ya Kiislamu ni Jibril na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio walikuwa wakibebelea bendera ya Kiislamu. Thamata amr, ndugu zangu waumini, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishinda, lakini huku kuna wale waliofariki katika Waislamu na ni wachache, na wale waliofariki katika makafiri, na ndo hali ya vita inavyokwenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomaliza vita, akawa amewachukua makafiri, akaweka, akawafukulia, akaweka katika nafasi wapate sitara, wastiriwe, kwa sababu binadamu hawezi akakaa katika mgongo wa ardhi na akaishia katika mgongo wa ardhi baada al-mamat, baada ya kuwa amekufa. Mwenyezi Mungu anasema thumma amatahu fa akbara, yeye ndio aliyomfisha binadamu na yeye ndio alianzisha sunna fi azikwe binadamu, yeye ndio alimtafutia nafasi ya kustirika binadamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwachukua wasiokuwa Waislamu makafiri wote akawaweka katika bi'ri Kalibi Badri, akaweka katika kisima cha Kalim, kisha akaanza kuwahutubia akiwaita majina ya Abu Jahl, ya Utba, akiwaita majina, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, mlishapata kile ambacho Mwenyezi Mungu alikiahidi ama ana mimi nimeshapata kile ambacho aliniahidi Mwenyezi Mungu, aliniambia nitakushindeni na nimekushindeni. Umar ibn Khattab akamwambia, ya Muhammad, ya Rasulullah, atukhatibu aqwaman qad jifu, Mtume Muhammad, unazungumza na watu ambao miili yao imeanza kuharibika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu akisema, ma anta bi asma bima aqulu minhum walakinnahum la yastati'una jawaba, si kwamba unaozidi kusikia ewe Umar, lakini tu hawana uwezo wa kuzungumza. Ndugu zangu waumini, tazama utu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama haki za binadamu, hata wameshakufa anawastiri na hawachangii mila wala dini, anawastiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaweka katika mgongo wa ardhi, wanawatoa katika mgongo wa ardhi, anawaweka ndani ya ardhi ili wapate kustirika binadamu. Na hivyo ndivyo ilivyoonekana haki ya binadamu ndani ya Uislamu, haki ya kiumbe ndani ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza kabisa kuonesha hili jambo. Aina duatul huquq, wanaodai haki za binadamu wako wapi? Hili ni tokeo la kwanza kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilitokea yuko hai katika tarehe 17 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliondoka na kwenda Maka, kwenda kuufungua mji wa Maka baada ya kuwa mji wa Maka umeingia katika mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasitishe vita, na kila mmoja, kila mtu akitaka kuingia katika dhamana ya Mtume Muhammad aingie, na mwenye anataka kuingia katika dhamana ya Makuraishi ambao sio Waislamu aingie, hakuna shida. Hivyo Makuraishi walikwenda, ambao sio Waislamu, walikwenda wakavamia kabila ambalo ni Bani Khuzaa, liliingia katika dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliona jambo la kuwa wamevunja mkataba, akenda Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya, kabla hajafika Maka alipiga kambi nafasi ambapo ilikuwa ni karibu makaraba Maka, karibu na Maka, katika mpaka wa Maka. Kisha akawaambia maswahaba zake, wakati tutakuwa tumekaa, wengine wakae mbali wakisubiria, kwa sababu kanuni ya vita ni lazima mtu au adui atake kujua idadi yetu, ni lazima hilo lifanyike. Kwa hiyo Mtume Muhammad akamwambia, kaeni kando, wakija mwachukue hao wajumbe, na mkisha wateka hao wajumbe ambao watakuwa wametumwa na Makuraishi, basi mfanye kitu ambacho kitakuwa kina picha nzuri. Ni kila kundi linagawanyika, tuna jeshi la watu 10,000, kila kundi liwe na watu 200 200 200 200 katika elfu, yani ni makundi matano, elfu nyingine makundi matano, elfu nyingine ni makundi matano. Hivyo ndivyo alifanya Mtume Muhammad. Katika kundi la watu 200 muwe na vijinga vya moto. Kwa hiyo mkiwa mnanipitia mimi na wale ambao nitakuwa tumewateka katika makafiri, Mnapita mnakwenda, panakuja kundi lingine linapita linakwenda, na lingine na lingine na lingine na lingine. Kisha mkifika huko mbele mtakata tena, mrudi nafasi hawakuoneni, kisha mrudi tena kupita mbele yangu. Hivyo itawaonesha kuwa sisi tuna idadi kubwa, na hii ni siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hii ni elimu kubwa, ni mtazamo ambao ni wa mbali sana katika siasa yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivyo alikuja Abu Sufyani na wale ambao aliwachagua waje watazame idadi ya Waislamu ambao wamepiga kambi karibu na mpaka wa Maka. Abu Sufyani alivyofika hii nafasi akawa ametekwa, Mtume akamwekea nafasi ya kukaa, na yeye Mtume akakaa, akawaambia Waislamu waanze marshe militaire ambayo wengi wanaifahamu. Hivyo walifanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakenda wakifika mwisho wanakata tena nafasi ambapo hawaonekani, wanarudi wanaanza tena mbele yao. Abu Sufyan alikuwa anaitazama idadi ya jeshi la Kiislamu haipati, akawa wamefanya hivyo kuanzia saa 5 ya usiku mpaka saa 9. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha Abu Sufyan, akamwambia nenda uambie watu wa Makka, atakayeingia katika nyumba yako ana amani, atakayekimbilia msikitini ana amani. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia katika mji wa Makka, hakuna yote anamkabili. Nini? Walihisi kuwa ni kikosi kikubwa, walihisi kuwa ni kikosi ambacho hakina idadi, idadi yake imepindukia, ilhali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametumia siasa kubwa na mtazamo wa mbali. Ndugu zangu Waislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaingia Maka, wakana azizan walam yakun dhalilan qat, aliingia Maka na heshima zake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ndugu zangu waumini, alivyofika Maka huku palikuweko jambo ambalo lilimtokea kabla ya miaka miwili hajaingia Maka. Kabla ya miaka miwili hajaingia Maka, kuna jambo lilimtokea Mtume Muhammad. Aliwahi kwenda kufanya umra, kwenda kufanya hija ndogo, kwenda kufanya umra, afanye tawafu katika Al-Kaaba, lakini manahu sadinu al-Kaabati yawma idh, alimziwia aliyokuwa akichunga Al-Kaaba kwa huyo wakati Uthman ibn Abi Talha. Uthmani mtoto wa Abi Talha alimziwia kuingia katika Al-Kaaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yarka fiha rak'atayn, wa kana yuridu an yarka fiha rak'atayn, alitaka kusali rakaa mbili ndani ya Al-Kaaba, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba, akamsisitiza Uthmani, nipe ufunguo niingie nisali rakaa mbili. Uthmani aligoma, hakufanya hivyo Uthmani, kitu ambacho kilimuuzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Abi Talha akasikia sauti ya mtukufu wa daraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizungumza akisema, kaifa bika ya Uthman idha kana almiftahu biyadi adauhu fi yadi man asha, vipi Uthmani, ikiwa huyo ufunguo utakuwa katika mkono wangu, niwe na mkabidhi yule ambaye nayemtaka. Uthman ibn Abi Talha akacheka tahakuman wastihzaa, na mkebehi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kicheko. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaondoka kafila rajian ila almadina, akarudi Madina, huku Uthmani yuko anampa maneno makali sana, anamwambia laqad zallat quraishu yawma idhin wahanat, hiyo siku makureishi watakuwa wamedhalilika, watakuwa na unyonge, silaha tunazo, jeshi tunalo, vipi utaupata huyu ufunguo? Uthman ibn Abi Talha akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi Madina. Alivyorudi Madina baada ya miaka miwili, tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akaingia Maka. Alivyoingia Maka akawa amefanya tawafu, akataka kuingia ndani ya Al-Kaaba. Alivyotaka kuingia ndani ya Al-Kaaba, subhanallah, akamwambia aina Uthman ibn Abi Talha, Uthman ibn Abi Talha yuko wapi? Analeta Uthman ibn Abi Talha. Uthman ibn Abi Talha hana uwezo wa kuinua macho yake kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analikumbuka neno alilolizungumza, laqad dhallat quraishu yawma idhin wahanat, hiyo siku makureishi watakuwa ni wanyonge, hiyo siku makureishi watakuwa ni madhalili. Analikumbuka, akalikumbuka neno ambalo alimueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume Muhammad anamkumbusha, kumbuka nilizungumza, nilikwambia wewe Uthmani, kaifa bika ya Uthmanu idha kana almiftahu biyadi adauhu fi yadi man asha. Unasemaje wewe Uthman, ikiwa huyo ufunguo utakuwa katika mikono yangu, niwe namkabidhi yule ambaye ninayemtaka.
Leo imefika sasa, Uthman ibn Abi Talha ananyang'anywa ufunguo. Mtume akaingia ndani ya Alkaaba akasali rakaa mbili. Alivyotoka aya ikateremka inasema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mrejeshe amana kwa wenye nazo. Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume Muhammadun wa huwa sayyidu thaqalaini, anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio kiumbe bora katika viumbe vyote ambavyo mnavyovitambua. Yeye ndio namba ya kwanza, yeye ndio namba ya kwanza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Lakini anaambiwa rejesha ufunguo kwa Uthmani. Uthmani ni mshirikina kwa huyo wakati, sio Muislamu, lakini anaambiwa arejeshe ufunguo. Ndugu zangu waumini, kullu umuri aljahiliyati tahta qadamaya hadhihi illa al-amana fa innaha muaddatun baina albarri walfajir. Kitendo chote Mtume alizungumza, kitendo chote kilifanyika yeye hajapata utume katika jahilia, yeye kiko chini ya kikanyagio chake isipokuwa uaminifu. Tumeaminiana, mimi Muislamu na wewe usiokuwa Muislamu, ukanikopa pesa ni lazima nirejeshe, kwa sababu sheria yangu inaniomba nifanye hivyo. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah amekuamrisheni rejesheni amana kwa wenye nazo. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua ufunguo akaumpa Uthman ibn Abi Talha, akamwambia khudhuha ya Bani Shaiba, chukueni huyo ufunguo enyi kabila la Bani Shaiba, khalidatan talida, utaka kwenu milele na milele. La yanzauha minkum illa dhalim, hakuna yote atakuja kukuvueni huyo ufunguo, atakuja kunyang'anyeni huyo ufunguo isipokuwa atakuwa amedhulumu nafsi yake, isipokuwa atakuwa amedhulumu nafsi yake. Hivyo mpaka siku ya leo nazungumza, ufunguo uko katika kabila la Bani Shaiba. Hivyo ndivyo historia inavyozungumza, ndugu zangu waumini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amewa makafiri wamekaa msikitini wote wanamtazama Mtume, anawaambia ma tadhununa anni fa'ilun bikum, mnahisi kuwa mimi nakwenda kufanya jambo lipi? Wakamwambia Mtume, akhun karimun wa ibnu akhin karim, si tunafahamu ya kuwa wewe ni ndugu yetu mkarimu na hata baba yako alikuwa ni ndugu mkarimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa jambo lingine ambalo lilikuja kuwa ni mafunzo kwa Waislamu, akawaambia makafiri, idhhabu fa antum tulaqa, mnaondokeni, nendeni, kuanzia sasa mko huru. Hakuwaua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni mafunzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anautangazia ulimwengu. Jicho kwa jicho litafanya ulimwengu uwe vipofu wote. Jicho kwa jicho, kuna haki ya kusameana, kuna haki ya kutangaza msamaha, kuna haki ya kuvunja, ya kuachia kile ambacho kilipita. Matatizo ya ukabila, matatizo ya vyama, matatizo ya vitu tofauti ambayo yamejenga chuki kwa binadamu. Hayo matatizo hayapo ndani ya Uislamu. Hayo matatizo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeyakemea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni kuanzia hivi sasa mko huru. Ibadallah, ndugu zangu waumini, hili ni funzo katika ulimwengu, hili ni funzo kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapa msamaha watu ambao walimfanyia makosa, walimtesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawatesa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka walizungumza mata nasrullah, lini nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo walipata mateso kwa makafiri, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatangazia msamaha. Ndugu zangu waumini, kumchukia mtu si vyema, unaitesa nafsi yako. Kumchukia mtu ni kama kutema juu haya, hichi kikohoo ulicho kitema juu kitakurudia tu. Hivyo ndivyo anakuwa mtu ambaye mchukiaye. Si kwamba yeye anasumbuka na chuki zako, bali nafsi yako ndiyo inasumbuka, nafsi yako ndiyo inasumbuka na hiyo chuki. Tangaza msamaha Abdallah, jitahidi ujenge historia kubwa ambayo itasomwa katika jamii yako ambayo ni ya kutangaza msamaha. Hivyo alifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, ndugu zangu waumini, mafunzo katika historia hizi mbili ni mafunzo kuna mafunzo mengi sana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaonesha katika vita ya Badri, akayaonesha katika kufungua Maka, na hata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walifanya hivyo, waliishi wakawa wameigiza kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na mimi natambua vyema ya kuwa hii ni historia na binadamu akiisoma atakwenda vizuri na atafika pazuri, kwa sababu anasoma historia ya Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min adiyami. Ukitaka kuishi vyema, chukua kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama historia zake, utaishi vyema. Na ukitaka kuishi katika maisha bora, soma kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alivyoishi, alivyokaa, alivyotaamali na wenzake, utaishi vyema. Huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwalimu wa umma, alikuwa ni kiongozi wa umma, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Hivyo walifanya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ndio maana na sisi tunajitahidi kusoma ili imani zikaze, tupate mwelekeo. Wakadhalika nakusu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka warattalnahu ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunakusimulia habari za mitume kabla yako ili tukukaze, tukupe imani thabiti, tukukaze wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hivyo na sisi tunasoma vile vilivyotokea katika ayamu nadhira na siratul atira, vilivyotokea huko wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yuko hai. Ndiyo maana kuna haja ya umma kurejea kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuigiza nyayo zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ili wapate kujua wapi wanaelekea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliishi vipi, akaoa vipi, alikaa na wanaye vipi, aliishi na majirani vipi, aliishi na wenzake vipi. Hivyo tutakuwa tumelenga na tumefika katika kile ambacho kinahitajika kiweko ndani ya ulimwengu, ndani ya dunia hii ambayo imetukusanya sote. Naam.
Naam Shekhe, shukran sana kwa nasaha yako fupi ya mwanzo ambayo ndani ya kipindi chetu Elimika. Nadhani katika machache haya yalikuwa ni machache yenye hibra na baraka ndani yake. Allah tabaraka wa taala akulipe kila la kheri na abariki katika mizunguko yako. Lakini shekhe, katika kipengele cha maswali na majibu, kutokana na darsa gisi lilivyokwenda vizuri, na tazama kwamba watazamaji pia wanakutazama hapa, watakuwa na yale machache ya kuweza kuuliza katika comment zetu. Pia niulize swali langu la kwanza katika msamaha, sababu katika nafasi alivyoitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatangaza msamaha, lakini umma tuliokuwa nao sisi, inapofika mtu anapomkosea mwenzake huwa anatumia stati sana za WhatsApp, anaingia anaandika, jamani, nilimkosea, naomba unisamehe. Lakini Ramadhani wakiingia wanafunga bila kutafutana. Vipi msamaha huyu katika Uislamu unakubalika?
Naam, barakallahu fikum. Alafu inda almaqdira, kutoa msamaha wakati una uwezo wa kulipiza ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alificha ujira wake. Ziko ibada tatu duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alificha ujira wake. Moja ni saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithul Qudsi, kullu amali ibni adama lahu illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila ibada, kila kitendo cha binadamu ni chake isipokuwa saumu, na mimi ndo nitakavyojua jinsi nitakavyoilipa. Jambo la pili katika ibada ambazo ujira wake ulifichwa ni subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, yeye ndio atawatekelezea wenye kufanya subira ujira wao pasina kuwa na hesabu. Kadhalika jambo la tatu ni alafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wale ambao watakaosamehe au ujira wao uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuomba msamaha ni jambo ambalo linahitajika katika jamii yetu, ni jambo ambalo linahitajika katika ulimwengu ambao tunaishimo. Nimetoka kuzungumza, bila msamaha hakuna dunia tutakayoishi iwe na ladha nzuri. Huyu msamaha haujamlenga aliyokosewa, haujamlenga aliyokosewa, mfuate umuombe msamaha madama yuko hai.
Mfate umuombe msamaha maadama yuko hai, na huyo ndio utaratibu ambao umo ndani ya dini na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wallahu ta'ala alam.
Naam, ndani ya kipindi chetu Elimika tunaye Sheikh Misigaro. Tunakwenda na swali lingine Sheikh wangu, katika Ramadhani hii tuliyokuwa nayo, tunazidi kujifunza sana, watu wanajitahidi sana kupeana sapoti za hapa na pale ili kuhakikisha kwamba mfungo mzima unakwenda salama. Lakini katika Ramadhani tunapofika katika lile kumi la mwisho, idadi ya waumini inazidi kwenda ikipungua. Hili linatokana na mashekhe ambao wenye kufikisha ujumbe hawatumii njia ile ile aliyotumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili tunaona idadi inapungua kuliko kuzidi kuongezeka. Lakini wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tulikuwa tukiona waumini kadri ya kupunguka ndivyo wanavyozidi kwenda na kuongezeka. Vipi kwenye mtazamo wako huyu, vipi hawa watu wanapozidi kumiminika na kukimbia, tatizo hapa katikati linatokana na nini?
Bismillah wala barakatillah. Kufanya dawa na kulingania Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu ni jukumu la kila msomi, ni jukumu la kila msomi, na walillahi alhamdu wal minna, nchini wasomi wanajitahidi kufanya vizuri, wanakwenda mikoani na wengine wako Bujumbura na wengine wako sehemu tofauti, wanaweka mafunzo na kujitahidi kurejesha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal musif. Lakini kinachosikitisha ni wale ambao wanapewa hayo mafunzo wako wapi? Ni wale ambao wanapewa hayo mafunzo imani zao zinakuwa zenye kulegalega. Ningependa tu kukumbusha yako mambo matano ya kulinda imani ya Muislamu. Mambo matano ya kulinda imani ya Muislamu. Jambo la kwanza, qiraatul Quran, kusoma Qurani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka. Makafiri walitaka Qurani, makafiri walizungumza Qurani lau ingeteremka mara moja tu, yote mara moja. Mwenyezi Mungu akasema nimeiteremsha munajjaman, imeiteremsha etape awamu kwa awamu, ili apate kuikaza imani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ukitazama, ukisoma Qur'ani, imani yako itakaza. Jambo la pili, kusoma visa vya waliotutangulia, kusoma visa vya waliotutangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kitabu chake, kadhalika naqusu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka, na kusimulia habari za mitume waliokutangulia ili imani yako isilegilege. Jambo la tatu ambalo linakaza imani ya Muislamu, hatochoka hata kama ameanza tarehe 1 mpaka tarehe 20, atabaki ule ule Muislamu na imani na ibada itashamiri vizuri. Jambo la tatu ni yeye Muislamu kila anachokisikia akiweke katika vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, walau annahum falu ma yuadhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wangelikuwa wanaweza kufanya kile ambacho wanachoambiwa ingelikuwa ni kheri kwao na wangelikuwa na imani thabiti. Jambo la nne ambalo litakulinda Muislamu, jitahidi uombe dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Naye Mtume akasikika akiomba dua, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala taatika, mwenye utaratibu wa kubadili nafsi za binadamu, thibitisha nafsi yangu katika kukutii. Jambo la mwisho ambalo ni la tano, ukilitumia litalinda imani yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia watu wafute kirafiki kizuri. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, ilazimishe nafsi yako itafute kirafiki kizuri, kile ambacho kinachomwabudu Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni kwa kutaka ridha zake. Barakallahu fikum.
Naam, Sheikh, swali la mwisho la kufungia kipindi chetu hichi. Kipindi ni Elimika, na Ramadhani hii ambayo mbeleni tutakuwa tumebakiza siku chache sana. Waislamu baada ya kuswaumu zile siku zote 30 huwa kuna sherehe ambazo tunaingia ndani ya mfumo, sherehe za laiti. Katika upande wa Kiislamu, haswa Umoja wa Maimamu Burundi, wanaandaa vipi hawa watu? Kuna ambao kuna sherehe ambazo watu wanakwenda kwenye miziki mbalimbali, wengine wanakwenda kwenye matamasha huko ya makaswida. Vipi kama jamii ya Kiislamu, jukumu lao wao kama wao, kitu gani wamekiandaa kwa ajili ya hawa wenye kutoka kwenye kufunga ili kuzilinda funga zao, wanakwenda wapi?
Sintozungumza kitu katika umoja wa maimamu isipokuwa tu ningekumbusha Waislamu nasaha ndogo. Ningependa kuwakumbusha Waislamu wote, kila Muislamu ataenda kwenye miziki, hilo jambo halikubaliwi katika Uislamu. Kila Muislamu atakwenda kwenye tamasha za kaswida, na yenyewe ni miziki pia, nayo ina hukumu moja katika Uislamu. Kila Muislamu atakwenda kwenye vitu ambavyo ni vya anasa, mchanganyiko wa wanawake na wanamume, hivyo vitu ndani ya Uislamu havina nafasi. Ama kuhusu kuandaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituwekea utaratibu mzuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ingia kwako, kaa na familia yako. Unaweza ukatoka na familia yako ukatafuta nafasi ambapo hakuna miziki, hakuna ikhtilato, hakuna mchanganyiko wa wake na wanamume, ni wewe mwenyewe na familia yako. Hapa ukajitahidi kukaa na familia yako na kuilinda na kujitahidi kuiweka katika sheria na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo ambayo yanahitajika katika umma. Barakallahu fikum.
Naam, inshallah tunafungia hapa kipindi chetu Sheikh, sisi tunashukuru sana kwa mwaliko wako pia wa kufika hapa. Lakini ndugu watazamaji, kama tulivyokuwa tukiyazungumza haya, kipindi ni Elimika ya DFTV. Tumejifunza mambo mengi sana kupitia Sheikh wetu Sheikh Misigaro, sawa na muda wake mchache sana ambao tuliokuwa naye ndani ya studio zetu. Sisi ambao tulioendesha kipindi hichi na wewe ambayo ulikifuata pia kipindi hichi, yote ambayo iliyoweza kuzungumzwa hapa iwe ni moja mwa sababu ya Mungu kuweza kuyabadilisha maisha yetu. Ramadhani hii tunaimaliza, Sheikh kafungia mwisho kwamba yoyote ambaye atakayekwenda katika miziki asiwi na hoja kwamba hili na lili, hili na lili. Katika Uislamu sheria zipo na sisi Waislamu tunazifata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamalizia hapa kipindi chetu Elimika na DFTV. Mtangazaji wako ni Hamza Mahane, nyuma ya kamera tunaye Jamal wa
DFTV. Tunda Juhudi.